Habari, welcome to another video, video 23, part B. This is part B of the video 23 of our Swahili grammar mini course video series. Okay. All right, now in part B, we continue with verbs, and we will look at full verbs, auxiliary verbs, and coupler verbs. Okay, so these three verbs that we're going to learn about in this part B of video 23. Okay, now we start with full verbs. Now look at this sentence here as an example. Okay, Mama alikuwa anapika wali. Mama alikuwa anapika wali. Mama alikuwa anapika wali. Anapika is a verb here, okay, that we're going to look at. Anapika. Mama alikuwa anapika. Mother was cooking rice. Alikuwa was, anapika, cooking, wali, rice. Okay. Watoto wamekwisha rudi nyumbani. Watoto wamekwisha rudi nyumbani. Watoto wamekwisha rudi nyumbani. Okay, rudi means arrived. Okay, wamekwisha means have already. Okay, watoto wamekwisha rudi nyumbani. Watoto wamekwisha rudi nyumbani. Children have already arrived. Okay, now these are full verbs. Okay, rudi. Okay, rudi, anapika. Full verbs. Okay, now auxiliary verbs. Auxiliary verbs. Alikuwa anasoma kitabu. Take this as an example of auxiliary verb. Okay, alikuwa. Alikuwa. He or she was. He or she was. Okay, was here is an auxiliary verb. Okay, auxiliary verb was. Kuwa. Likuwa. Alikuwa. He or she was. Okay, remember A stands for personal subject prefix on a verb. Okay, A. Alikuwa means he or she was. Anasoma. Anasoma is a full verb. Okay, full verb. Anasoma, full verb. Alikuwa here is acting as an auxiliary verb. Okay. Wanafunzi wataweza kusoma vitabu. Wanafunzi wataweza kusoma vitabu. Students will be able to read books. Okay, to read books. Students will be able to read books. Wataweza. Wataweza, will be able. Okay, wataweza is what? An auxiliary verb. Kusoma is a full verb. Okay, now to produce acceptable sentences, okay, to use verb produce acceptable sentences. He was reading a book. He was reading a book. Look at that sentence, and he reading a book. He reading a book. You can see grammatically this sentence is incorrect. It is wrong in English, right? It is wrong. You are not going to say he reading a book. You either going to say he is or he was Okay, or he had been reading a book, or things like that. Okay, there is always going to be a verb here needed if you're going to use ing on a verb. Okay, now mfungwa anaweza kutoroka jela. Mfungwa anaweza kutoroka jela. Mfungwa anaweza kutoroka jela. Mfungwa anaweza. Anaweza. Anaweza means can. Okay, a prisoner can escape prison. Okay, a prisoner can escape prison. Kutoroka, escape. Okay, mfungwa kutoroka jela. This is wrong. You can never, you're not allowed to write a sentence like this. Mfungwa kutoroka jela. This is wrong. Okay, this is wrong. A wrong sentence. Okay. Mfungwa kutoroka jela. This is a wrong sentence. It is an incomplete sentence. Mfungwa anaweza kutoroka jela. That is a correct one. Mfungwa anaweza kutoroka jela. Okay. Now, more auxiliary verbs. Auxiliary verbs. Okay. Kuwa, which means be. Weza means can. Pata means get. Kuja means come. Taka means want. Kwenda means go. Wahi, be in time. Kwisha means finish. Okay, these are some of the auxiliary verbs. Okay, to start with kuwa. Kuwa, how we use kuwa, be. Now we are going to learn about the following. Okay, na, li, me, ta. In full verb, ki, na, ki, na. Okay, in full verb we use ki, na. Okay, now I'll show you examples on how we mean by this. Okay, dada alikuwa akifagia sakafu. Alikuwa akifagia sakafu. Dada alikuwa akifagia sakafu. Sister was sweeping the floor. Okay, sister was sweeping the floor. Okay, now we use li. Okay, we use li here to show the past tense. Alikuwa, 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 and we used kuwa. Kuwa means be. Okay, means be. Now if you put it in the past, becomes was. Okay, alikuwa akifagia sakafu. Okay, in negative context, dereva alikuwa akiendesha. Dereva alikuwa akiendesha. Okay, now that is the sentence, and that is in positive, which means driver was driving. Okay, so this is a positive sentence. If you negate this sentence, dereva hakuwa, alikuwa changes into hakuwa. Hakuwa akiendesha. Dereva hakuwa akiendesha, which means driver was not driving. Okay, driver was not driving. Okay, weza. Weza means can.
Okay, now na, li, me, ta. These are tense markers, okay? Tense markers, okay? Na for present tense, li for past, me for past perfect, ta for future. Full verb prefix by the infinitive ku, okay? Ku. I'll show you an example. Mwanafunzi aliweza kufaulu mtihani. Kufaulu mtihani. Mwanafunzi aliweza kufaulu mtihani. A student was able to pass the exam. Okay. In negative context, we're going to say mwanafunzi hakuweza kufika shule. Mwanafunzi hakuweza kufika shule. Mwanafunzi hakuweza kufika shule. Ha. You negate. You negate. Okay. Mwanafunzi aliweza kufaulu mtihani. Aliweza. Now here we negate, we're going to say hakuweza. Mwanafunzi hakuweza. Ha is used to negate. Could not. Hakuweza. Could not. Another auxiliary verb, pata, which means get. Pata. Example, mama amepata kuwaona wanawe. Mama amepata kuwaona wanawe. Mother has seen her children. Mother has seen her children. Or you can say mother has got to see her children. Okay? Mother has got to see her children. Mama amepata kuwaona wanawe. In negative context, we're going to say mama hakupata kuwaona wanawe. Hakupata. You negate. Hakupata. Hakupata kuwaona wanawe. Okay. Another auxiliary verb, kuja, which means come, used to refer to an action. Okay. So kuja means used to refer to an action at an implied time in the near or distant future. Okay. Example, serikali itakuja kupinduliwa. Serikali itakuja kupinduliwa. The government will be overthrown. Kupinduliwa, overthrown. Okay? Overthrown. Itakuja, will be. Okay? Serikali itakuja kupinduliwa. It means the government will be thrown. Okay? That is an auxiliary verb, kuja. Okay? Mwanafunzi huyu atakuja kufaulu mtihani. Atakuja kufaulu mtihani. Mwanafunzi huyu atakuja kufaulu mtihani. This student will pass the exam. Okay? In negative context, we're going to say rudi nyumbani mapema usije ukachapwa. Take this as an example. Rudi nyumbani mapema usije ukachapwa. Usije. You are now negating the auxiliary verb kuja becomes usije. Rudi nyumbani mapema usije ukachapwa. Go back home early lest you will be whipped. Okay? Lest you will be whipped. Now, auxiliary verb taka, which means want.
Mtoto ataka kunywa maziwa. Mtoto ataka kunywa maziwa. Ataka wants, kunywa maziwa, to drink milk. If you negate that, you get mtoto hataki. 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 Mtoto hataki kunywa maziwa. A child does not want to drink milk. Okay. Another auxiliary verb, kwenda, to go. Kwenda means to go. Mwanafunzi amekwenda kufanya mtihani. Mwanafunzi amekwenda kufanya mtihani. Kwenda. Mwanafunzi amekwenda kufanya mtihani. A student has gone to do exam. Wanafunzi walikwenda kufanya mtihani. Wanafunzi walikwenda kufanya mitihani. This sentence is in plural form. Okay? Walikwenda. Went. Okay? Huenda means perhaps or maybe. Huenda means maybe or perhaps. Huenda jua likachomoza sasa. Huenda jua likachomoza sasa. This sentence means the sun may rise now. May rise now. Huenda means may. Okay? Jua means sun. Likachomoza sasa. Rise now. Huenda jua likachomoza sasa. Kwisha, another auxiliary verb. Kwisha, to finish. Okay? It takes the meaning of already. Okay? Kwisha, already, or finish. Wanafunzi wamekwisha fika shuleni. Wanafunzi wamekwisha fika shuleni. Students have already arrived to school. Kwisha, already. Kwisha. Wamekwisha, have already arrived to school. Chakula kimekwisha liwa. Chakula kimekwisha liwa. Kwisha means already. Okay? The food is already eaten. Now, couple of verbs, okay? Couple of verbs. A special kind of verb used to join an adjective or noun complement to a subject. Okay? Now, examples of couple of verbs in Swahili. Ni, si, ndi, si, li, po, ko, mo, na, yu, u, wa. Okay? Now, in sentences, ni, we're going to start with ni, which means is. Mtoto huyu ni mkorofi. Mtoto huyu ni mkorofi. Mtoto huyu ni mkorofi. Is. This child is very troublesome. Mtoto huyu ni mkorofi sana. Mtoto huyu ni mkorofi sana. This child is very troublesome. Amerika ni nchi nzuri sana. Amerika ni nchi nzuri sana. Amerika ni nchi nzuri sana. America is a very good country. Ni at the beginning means it is. When you see ni at the beginning of the sentence, it means it is. Okay? Now, example, Ni mwanao tu aliyefaulu mtihani. Ni mwanao tu aliyefaulu mtihani. It is your child only who passed the exam. Okay? Ni mwanao tu aliyefaulu mtihani. Ni wewe utakaye soma kitabu. Ni wewe utakaye soma kitabu. Ni wewe utakaye soma kitabu. It is you who is going to read a book. Now see a negative form of ni. Okay? Mtoto huyu si mkorofi sana. Mtoto huyu si mkorofi sana. This child is not very troublesome. Okay? You negate. Okay? Mtoto huyu si mkorofi sana. Amerika si nchi nzuri sana. Amerika si nchi nzuri sana. Amerika si nchi nzuri sana. America is not a very good country. Ndi. Ndi. Used as an emphatic form of the copular verb ni. Okay. Example, you can use it as a marker of O of reference. O of reference. Okay. Here we go. Example. Huyu ndiye mtoto wetu. Huyu ndiye mtoto wetu. So you have ndi used here. You have ndi used with a marker of O of reference. Okay? Mtoto huyu ndiye, ndiye, ndiye means is, in is, ndiye is. Mtoto huyu, huyu ndiye mtoto wetu. Huyu ndiye mtoto wetu. This is our child. Hapa ndipo anapoishi. Hapa ndipo anapoishi. This is where he or she lives. You can see there is ndi and there is O of reference. Okay. Now see the opposite of ndi. Okay. Si as an opposite of ndi. Huyu ndiye mtoto wetu. This is our child. Huyu siye mtoto wetu. This is not our child. Okay. The opposite, si as the opposite of ndi. Okay. Huyu ndiye mtoto wetu. Huyu siye mtoto wetu. Hapa ndipo anapoishi. Hapa ndipo anapoishi. Hapa sipo anapoishi. Hapa sipo anapoishi. Okay. Now li, used to denote the present time reference. Okay. Example, aliye, aliye. Okay. Li, aliye, aliye. Okay. Aliye mrefu hapa ni mmoja tu. Aliye mrefu hapa ni mmoja tu. He or she who is tall here is only one. Okay. Aliye, li, here li is used to refer to present time references. Okay. Walio, walio na vitambulisho wataruhusiwa kuingia. Walio na vitambulisho wataruhusiwa kuingia. Those with identifications will be allowed to enter. Okay. You have ko, which is used to indicate location without a specific reference. Okay. Tuko huku, we are here. Tuko, ko, tuko huku, we are here. Huku means here. Tuko means we are. Waliokuwako nyumbani ni watoto tu. Waliokuwako nyumbani ni watoto tu. Waliokuwako, ko, waliokuwako, those who were, those who were, waliokuwako nyumbani, at home, ni were, watoto tu, children only. Okay. Another one here, you got mo. Mo used to indicate location in connection with alongness, withinness, and aroundness. Okay. Mo used to indicate location with connection with alongness, with withinness, and roundness. For example, you have mama yumo jikoni. Mama yumo jikoni. Yumo. Yumo jikoni. Mother is in the kitchen. Okay. Wanafunzi wamo darasani. Students are in the classroom. Wanafunzi wamo darasani. Wamo. Wamo. Wanafunzi wamo darasani. Students are in the classroom. Na. Na used to indicate the three basic dimensions of location. Okay. Pana. Pana mvua nyingi sana hapa. Pana mvua nyingi sana hapa. Na pana. Pana mvua nyingi sana hapa. There is a lot of rain here. Kuna samaki wengi baharini. Kuna samaki wengi baharini. Kuna na. Kuna samaki wengi baharini. There are a lot of fishes in the ocean. All right. Now, this is it in this video. This is video 23, part B, and we talked about verbs and we learned almost everything about what we need to know about verbs. And I hope you learned something. If you do have questions, please let me know in the comment section below and I will get back to you as soon as possible. Again, thank you for watching. I hope you learned something. I will see you in the next video. Kwaheri. If you want to become fluent in conversational Swahili, please consider subscribing so you can receive a new video every week.